Aliyekuwa mkurugenzi mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ameweza kukubali kurudi ndani ya klabu hiyo. Makubaliano baina ya pande zote mbili, yani bodi ya wakurugenzi na upande wa Barbara, yameafikiwa siku ya jana, na kwa sasa kinachosubiriwa ni kutangazwa kwake kama kiongozi mpya wa klabu hiyo. Uongozi wa Simba upo kwenye mabadiliko ya ndani ambapo nafasi zinazohusishwa sana ni nafasi za CEO Imani Kajula ambaye amekubali kujiuzuru kwenye nafasi hiyo, pamoja na nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi inayokaliwa na Salim Try Again. Kuna mabadiliko kadhaa ambayo tayari yamefanyika ndani ya Simba, tena kwa siri kubwa sana, ambapo Magori na Swedi Nkwabi wamerudishwa na kupewa nafasi ya kusimamia kamati ya usajili wa timu hiyo. Bongopods linaelewa au tunaelewa kwamba hapo awali Barbara aligoma kurudi Simba mpaka pale baadhi ya watu aliyowataja kuwa hahitaji kufanya nao kazi watakapoondoka ndiyo atarudi. Kwa habari za hivi punde, inamaanisha kwamba Barbara Gonzalez alichokitaka kimetimizwa na yupo huru kufanya kazi ndani ya miamba hiyo ya soka la Tanzania pamoja na barani Afrika. Enzi za utawala wake, kabla hajatangaza kuachia kiti chake cha ukurugenzi, Barbara Gonzalez alifanikiwa kwa kiasi chake kuipambania Simba ndani na nje ya Tanzania. Mafanikio yake yalikuwa ni kutetea ubingwa wao kwa msimu wa mwaka 2020-2021, kuchukua kombe la shirikisho na kufanya sajili bora kulinganisha na miaka ambayo yeye aliondoka. Moja ya sababu iliyomuondoa Simba kipindi hicho ilielezwa kuwa ni fitna za baadhi ya viongozi na watu waliokuwa anafanya nao kazi, kitu kilichomfanya kushindwa kuvumilia na kuweza kujiuzulu kwenye nafasi yake. Kama ambavyo Bongopods tuliripoti baadhi ya za Simba, habari za Simba ya kwamba wanafanya mambo yao kimya kimya, na afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally aliweza kusema kila kitu kinafanyika kwa umakini na ustadi mkubwa, ikiwemo usajili wa msimu huu wa dirisha hili. Tusubiri tuone unalipi kuhusiana na hili, just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa Pirigwai and I'm out.